Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo. Mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo, nikiwa na Aruni John Mpoma kwenye meza ya uchambuzi kwenda kutazama yale ambayo yamejiri viwanjani. Kipindi hewani ni Medani za Michezo na hii ni Ipinda Online Media. Tunakwenda kutazama yaliyojiri michezoni, kunani huko. Miongoni mwa wale ambao tuko nao siku hii ya leo ikiwa ni Jumanne tulivu kabisa, ni kurejea kwa NBC Tanzania Bara kwa baadhi ya muda iliweza kustop na sasa inakwenda kurejea tena. Lakini vile vile kitaifa tutakwenda kuangalia taarifa nyingine inamhusu Abdallah Eli Sebo, alikuwa mchezaji wa Azam, lakini tumepata taarifa kwamba amesaini timu mbili, Pamba pamoja na Fountain Gate. Sakata lake limefikia vipi? Tutakwenda vile vile kuvuma barani Afrika. Jana ilifanyika draw ya AFCON ambayo tulishuhudia Tanzania ikipangwa kwenye group C. Tanzania imepangwa timu gani? Je, unapenda kufahamu? Tutakuja kuangazia kwa kina. Lakini vile vile barani Ulaya kuna vita ya Rashford pamoja na kocha wake Ruben Amorim. Tutakwenda kuangalia Rashford amefeli wapi kugombana na kocha wake, shida hasa ni nini? Lakini vile vile kama nilivyokuambia hapo awali, mtazamaji wa Ipinda Online TV, humu ndani siko peke yangu, niko na mchambuzi nguli wa masuala ya kabumbu. Bwana Aruni, mambo ni aje kwanza?
Mambo ni freshi sana, sijui wewe kwa siku ya leo unashindaje?
Mimi kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu. Mtazamaji wa Ipinda Online TV yuko sambamba kabisa kwenda kututazama, kwenda kutufuatilia kwa sababu tuna utajiri wa taarifa za kimichezo ambazo tumekuandalia takriban juma zima na kwenda kuzitazama. Tukianza bwana Aruni, tuanzie hapa nyumbani bwana.
Naam.
Kwa baadhi ya habari za kitaifa tunafahamu ligi kuu kwa kipindi kirefu ilisimama kupisha michuano ya Mapinduzi pale Zanzibar, lakini vile vile ilisimama kwa muda kutokana na taarifa ya CHAN, lakini vile vile CHAN iliweza kusogezwa mbele na hatimaye Februari mosi ligi inakwenda kurejea. Tutegemee ligi ya design gani? Kwa sababu ni kipindi kirefu hatujashuhudia ligi ikirejea.
Kwanza kitu cha kwanza lazima tuangalie kwamba klabu mfano Simba, Yanga wameweza kujipanga kwa ajili ya kuweza kuendeleza mzunguko wa pili wa ligi kuu.
Ndio.
Kwa hiyo tuangalia kwamba vilabu vingi vimeweza kujipanga vizuri kwa ajili ya kuweza kupambana zaidi, kuweza kushika nafasi nzuri.
Sawa sawa.
Tukiangalia Simba akiwa anaongoza pointi ligi kuu, Yanga amerudisha nguvu kubwa ligi kuu na shirikisho pia kwa ajili ya kuweza kushika nafasi ya kwanza kuweza kuchukua ligi kuu msimu huu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba vilabu vingi wameweza kujipanga vizuri kwa ajili ya kuweza kupambana zaidi, kuweza kushika nafasi nzuri katika mchuano huu wa ligi kuu NBC Premier mwezi huu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini tukiangalia sasa Simba na Yanga wenyewe tulishuhudia weekend hii walicheza michuano ya CRDB Federation Cup. Tumeshuhudia Yanga walishinda bao 5-0, Simba alishinda bao 6-0. Je, tutegemee mwendelezo wa mabao mengi kurejea kwa ligi kuu?
Ya, lazima tutegemee mwendelezo wa mabao mengi kwa sababu ukiangalia timu zimeweza kujipanga vizuri, umeona, na kila klabu lazima iwe na malengo, umeona, lazima iwe na malengo kwamba tunapofanya jitihada kubwa lazima tuwe na tunapata faida gani. Kwa hiyo tuangalia kwamba Simba wameweza kujipanga vizuri, Yanga ameweza kujipanga vizuri na timu nyinginezo ligi kuu kwa ajili ya kuweza kupambana kuweza kuchukua shirikisho na NBC Premier League.
Sawa sawa. Lakini sasa tuangalie hawa wakubwa wawili. Yaani ukiwataja Simba lazima utaje na Yanga. Tukianza kwa upande wao Simba na wenyewe weekend hii watakuwa na mchezo, wataweza kucheza dhidi ya Tabora United, watakuwa pale pale nyumbani kwa Tabora. Tutegemee mchezo gani? Na tukiangalia Tabora ni timu ambayo takriban msimu ulivyoanza wameweza kupata ushindi kwa majianti wote wawili. Wameweza kupata ushindi dhidi ya Azam FC, wameweza kupata ushindi dhidi ya Yanga. Je, Simba ataingia na approach gani kucheza dhidi ya Tabora, timu ambayo inaweza kuwaadhibu wakubwa?
Tunaangalia kwamba ni mechi ambayo itakuwa na upinzani mkubwa. Tunaangalia kwamba Simba kwanza lazima ajipange. Kitu cha kwanza anaenda ugenini. Kama unaenda ugenini lazima uwe na vitu viwili, kuweza kufungwa au kuweza matokeo yote yanaweza kutokea.
Yes, mchezo.
Kwa hiyo kama mwalimu pamoja na wachezaji wake inabidi waweze kujiandaa jinsi ya kuweza kukabiliana na timu ya Tabora. Ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa timu zote mbili.
Ndio.
Kwa hiyo kilichopo ni tuangalia kwamba mpira dakika 90, ukifanya makosa lazima uadhibiwe. Kwa hiyo kila timu zote zitakuwa zimejipanga na kuweza kujiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kupambana zaidi siku ya Jumamosi tarehe 1.
Sawa sawa. Bwana sawa bwana mchezo mwenzangu wa Ipinda Online TV. Kama kawaida, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi hewani Medani za Michezo, tumeweza tayari kuangaza yale michezo ambayo tuko nao. Mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo, kwenye meza ya uchambuzi nikiwa na Haruni John Mpomwa. Lakini tumeangalia Simba, tukaangalia na wenyewe wananchi. Na wenyewe watakuwa na mchezo weekend hii dhidi ya Kagera Sugar. Tutegemee mchezo namna gani? Ukiangalia spirit ya Yanga ambayo wako nao mpaka sasa hivi na wenyewe mchezo uliopita wa CRDB Federation Cup walishinda mabao 5-0. Mchezo huu dhidi ya Kagera wataingia na approach gani?
Ndio maana tangu awali nikwambia kwamba Yanga wamewekeza nguvu ligi kuu na tukaangalia mechi ya kwanza kati ya Kagera na Yanga, Yanga aweza kushinda. Kwa hiyo na Kagera naye hataruhusu kuweza kupoteza tena mechi mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo naye atajiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kumkabili mpinzani wake Yanga. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni mechi kubwa ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo timu zote zitajipanga vizuri kwa ajili ya kuweza Kila timu iweze kuandaa approach nzuri kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mazuri.
Huoni kwamba Kagera anakwenda kukutana na timu ambayo ina pressure kubwa, kwa sababu Yanga mpaka hivi sasa kwa michuano ya kimataifa imetolewa? Kwa hiyo nguvu yao kubwa hususan ni kuforce katika ligi kuu Tanzania bara, na vile vile wanakwenda kukutana na Kagera Sugar. Huoni kwamba Kagera Sugar watakwenda kujiuliza vigumu mbele ya Yanga, Yanga ambayo mpaka hivi sasa target yake kubwa hasa ni kuendelea kutetea taji lake la NBC Tanzania bara?
Ni kweli kila klabu ina malengo na mafanikio yake mazuri, na tuangalie kwamba ligi huu ni mzunguko wa pili, na Kagera hataruhusu kuweza kupoteza mechi, hataweza kupoteza mechi kirahisi. Kwa hiyo tuangalie kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwa timu zote mbili na itakuwa na ukinzani mkubwa. Kwa hiyo tuangalie kwamba ni mechi ambayo itakuwa na mortality kubwa ambayo itaweza kuleta upinzani mkubwa wakikutana kati ya timu hizi mbili, Kagera na Yanga. Kwa hiyo kilichopo ni sisi tuweze kuangalia kwamba ni matokeo gani ambayo yataweza kupatikana, ila kilichopo ni walimu waweze kujiandaa vizuri na pia wachezaji waweze kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya kuweza kupambana zaidi, kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kwenda raundi nyingine.
Ipinda Online TV tulikuwa tunagusia hapa urejeo wa ligi kuu Tanzania bara ambayo tunashuhudia mwezi Februari mwaka huu itaweza kurejea baada ya kipindi kirefu kusimama kwa muda kama kawaida. Lakini sasa tuendelee kuangalia urejeo wa ligi kuu Tanzania bara kwa baadhi ya timu ambazo zinaburuza mkia. Bwana Ken Gold na wenyewe tuwatazame kwa sababu duru la mwisho hili. Ukiangalia mpaka hivi sasa katika msimamo wa NBC Tanzania bara wana pointi 6 wakiwa nafasi ya 16. Na ukiangalia dirisha dogo la usajili wamefanya usajili mkubwa, wamesajili wachezaji ambao ni wakubwa, wamesajili mchezaji kama Zawadi Mauya, wamesajili mchezaji kama Bernard Morrison. Tutegemee nini kwa upande wao? Na ukiangalia duru la pili ndio duru ambalo la maamuzi.
Kulingana na usajili ambao Ken Gold wameweza kufanya ni usajili mzuri.
Ken Gold.
Kuweza kumleta Zawadi Mauya na Bernard Morrison kutaweza kuleta nguvu kubwa, na tutaangalia kwamba wanaweza kuleta mabadiliko makubwa kutokana na kuweza kuwasajili wachezaji hao.
Ndio.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba Ken Gold kutokana na hatua walionao wanaweza wakabadilisha mambo na mchakato mkubwa wa timu yao kulingana na hatua kuweza kushika nafasi ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo tukiangalia kwamba hii nafasi ya pili, mzunguko wa pili wataweza kufanya mabadiliko makubwa.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo tutegemee Ken Gold wanaweza kubaki ligi kuu.
Tunaweza tuwape muda kwa sababu ni mzunguko wa pili, wanaweza kulingana na nguvu kubwa kwa sababu wameongeza nguvu kubwa kuweza kuwasajili wachezaji wawili. Kwa hiyo tuangalie kwamba wanaweza kufanya mabadiliko makubwa na wakaweza wakasalia ligi kuu msimu ujao.
Sawa sawa. Wewe ni mchambuzi wa soka, unafahamu mpira. Unadhani ni vitu gani vya msingi ukiangalia Ken Gold mpaka hivi sasa na pointi 6, wakiwa na pointi 6, mpaka hivi sasa na pointi 6. Kwa hiyo ukiangalia Ken Gold jinsi ambavyo walivyo mpaka hivi sasa, ni vitu gani vya msingi wavifuate ili wahakikishe kwamba katika ligi kuu msimu huu wanabaki?
Kilichopo ni yeye kama mwalimu wa Ken Gold aweze kuwa na nidhamu kubwa na wachezaji pia waweze kuwa na nidhamu kubwa, waweze kujituma kwenye mazoezi na hivyo waweze kupambana zaidi kwa ajili ya kuweza kusalia ligi kuu msimu ujao.
Ndio. Ndio.
Kwa tuangalia kwamba ni jitihada kubwa ambayo inabidi waweze kufanya kama yeye mwalimu aweze kuapproach wachezaji waweze kuweza kuweka jitihada kubwa kuweza kusalia ligi kuu msimu ujao.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji wa Ipinda Online TV, taarifa kuu ni taarifa tulikuwa tunaangalia urejeo wa NBC Tanzania bara. Ilipita kipindi kirefu, sasa imerejea ligi kuu. Sasa tunakwenda kuangalia taarifa nyingine ambayo tumekuandalia mtazamaji wa Ipinda Online TV. Ni taarifa inayomhusu mchezaji wa Azam FC anaitwa Abdallah Eli Sebo. Kwa kipindi kirefu alikuwa achezi katika timu hiyo, Azam FC wakaamua kumtoa kwa mkopo kumpeleka Fountain Gate. Lakini sakata lake limeibuka kwa sababu Pamba Jiji imeonekana Abdallah Eli Sebo alisaini katika klabu ya Pamba Jiji, lakini kinachoonekana ameenda kucheza katika timu ya Fountain Gate. Bwana Haruni Mpomwa, masakata ya wachezaji yamekuwa yanajirudia mara kwa mara.
Naam.
Tulishuhudia Bernard Morrison sakata lake, tulishuhudia Faisal Salum Mtoto, lakini kwa upande huu tumeshuhudia Abdallah Eli Sebo. Alikuwa ni mchezaji wa Azam FC. Azam wanapodai wao walimtoa kwa mkopo kumpeleka katika timu ya Fountain Gate, lakini Pamba wanadai alisaini katika timu yao. Hili nalo sakata unalizungumziaje kitaalamu zaidi?
Tuangalie kwamba hiyo sakata ni sakata ambalo limekuwa likitokea katika vilabu vikubwa hivi, hasa vilabu vikubwa vya Simba na Yanga.
Ndio. Ndio.
Tukiangalia hata sakata la Yusuf Kagoma, kilichopo ni wao kwamba Azam wao walizungumza kwamba wamempeleka kwa mkopo, si ndio?
Ndio. Kwa mkopo, yes, ndio.
Fountain Gate. Kwa hiyo kilichopo ni wao kama klabu waweze kukaa pamoja, waweze kuzungumza kwa ajili ya kulisolve hilo tatizo. Tunaangalia kwamba si tatizo ambalo limetokea kwa klabu hizo, ni tatizo ambalo limekuwa ni endelevu hasa katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio. Endelevu. Sawa sawa.
Migogoro ya Ya kusaini wachezaji. Unakuta mchezaji achukua anaenda kusajiliwa timu klabu hii tena unakuta klabu nyingine inakuwa inamhitaji.
Ndio.
Kwa hiyo tuangalia kwamba hilo ni tatizo ambalo limekuwa likiendelea katika klabu zetu za Tanzania. Kwa hiyo wao kama klabu inabidi waweze kukaa chini kwamba mchezaji kama Azam wanazungumza kwamba walimpeleka Fountain Gate kwa mkopo, Pamba Jiji wao inabidi waweze kuzungumza ili waweze kuweka hilo jambo liweze kuwa bayana, waweze kuzungumza iwekwe bayana.
Sasa. Lakini kitaalamu tunaona haya matatizo ya usajili yamekuwa yanaendelea mara kwa mara. Unadhani shida hasa ni nini ligi yetu? Kwa sababu ligi yetu mpaka hivi sasa tunazungumza ligi ambayo ni nambari 4 barani Afrika kwa ubora, lakini haya masakata ya usajili yamekuwa yanaichafua ligi yetu. Shida hasa ni nini? Ni uongozi ama wachezaji wenyewe kutokuelewa mikataba ambayo wanaisaini?
Kilichopo kwanza tuangalie kwamba inaweza kuwa ni tatizo labda ni uongozi pia na mchezaji mwenyewe, kwa sababu mchezaji anaweza kuwa anahitaji, anaweza kuwa anaangalia maslahi ya timu kwamba nitoke sehemu fulani kwa ajili ya kuanza kutafuta maslahi binafsi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kilichopo pia swala la uongozi imekuwa ni tatizo kubwa ambalo linapelekea migogoro iweze kutokea katika ligi yetu ya Tanzania na mchezaji kutokutambua mkataba wake.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nao imekuwa ni changamoto ambayo inasababisha kuweza kutokea migongano hiyo ya usajili.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Unadhani Pamba Jiji kupeleka barua TFF kwamba Abdulaziz Sebo amesajili wamesajili katika timu yao inaweza ikawa ni solution moja kwa moja?
Yeah, inaweza kuwa ni solution moja kwa moja kwa sababu hii kama TFF wao ni watu wanaotoa mamlaka makubwa, wataweza kukaa pamoja kuweza kumuita mchezaji na timu husika Azam waweze kuzungumza pamoja kuweza kusuluhisha hilo jambo hilo ambalo linakuwa linaendelea.
Ndio, ndio. Sasa bwana mtazamaji wa Ipinda Online TV, tulikuwa tunaangalia habari za kitaifa na sasa tukavuka mipaka twende barani Afrika. Jana kama nilivyokuambia ilifanyika draw ya AFCON pale nchini Morocco na tukashuhudia Tanzania tukipangwa katika kundi C. Tuna timu kama Tunisia, Uganda na Nigeria pamoja na sisi wenyewe. Ili kundi la AFCON ukiliangalia, bwana Haruni, kuna dalili zote za kuonyesha kufanya vizuri?
Ukiangalia kwa mtazamo mkubwa, hizi timu kubwa hizi zimekuwa ziko influence wachezaji kuweza kuonyesha kitu kikubwa kulingana na wachezaji, kitu kikubwa ambacho wamekuwa wakionyesha.
Sasa.
Kwa hiyo kulingana na hivi vilabu vikubwa vimeweza kuwabadilisha wachezaji, kuweza kuwatoa wachezaji wakubwa. Kwa hiyo tunaangalia kwamba ligi yetu imekuwa na pia timu yetu ya Taifa Stars imekuwa.
Sasa.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba ni kitu kikubwa.
Sasa.
Tukiangalia hata kwenye kundi C, angalia kwamba yupo Tunisia, yupo Uganda, Nigeria.
Tunisia, Uganda na Nigeria.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba tuweze kuwapa muda wachezaji na kocha, chini ya kocha, chini ya mwalimu wetu, wanaweza kufanya kitu kikubwa na akaweza kufuzu AFCON mwaka 2026.
Lakini bwana Haruni, ukitazama mashabiki wa soka baada ya ile draw kupangwa na kuangukia katika kundi hilo, mashabiki wengi walikuwa kama hawana matumaini kwamba tutafuzu, kwamba wanaonekana kama wanapa nafasi Nigeria pamoja na Tunisia. Hii nayo imekaaje kitaalamu?
Kwa moja kwa moja tunaweza tukaangalia kwamba ni jitihada kubwa ya wachezaji kujituma. Tu wachezaji wakubwa wanaocheza nje ya nchi wamekuwa wakionyesha kitu fulani kulingana na uwezo wao ambao wamekuwa wakionyesha. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni swala la muda tuweze kuangalia kwamba tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo licha ya kundi letu kuwa gumu, tunaangalia kwamba tunaweza kufanya vizuri na tunaweza tukaperform vizuri na kuweza kufuzu AFCON mwaka 2026.
Sawa sawa, lakini kwa upande wa rekodi inaonyesha tangia tufuzu katika michuano hii ya AFCON hatujawahi kuvuka hatua hii ya makundi mara kwa mara. Hii haiwezi katuadhibu kwa upande wa rekodi ama rekodi zimewekwa ili zivunjwe?
Ndio maana nasema Bwana Ima, mpira unakuwa. Ukiangalia mpira wetu wa Tanzania umekuwa na umeweza kuinfluence wachezaji wengi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna imani kwamba wataweza kufanya vizuri, tuweze kuwa support, tuweze kuwapa support wachezaji wetu waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi na imani kubwa wataweza kufanya vizuri.
Ndio, ndio.
Ya, kulingana na kundi letu kwa gumu watafanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo tutumaini kwamba tutafanya vizuri kwa maneno ya mchambuzi Bwana Haruni John Mpoma. Lakini nikwambie tu mtazamaji wa Ipinda Online TV, ukiingia hapo YouTube muhimu ni kusubscribe, kucomment na kulike. Support yako ni ya msingi kweli kweli na sisi tutashukuru. Bwana Haruni Mpoma, tuangalie sasa barani Ulaya bwana.
Naam. Yeah.
Sakata la Rashford pamoja na kocha wake Ruben Amorim. Rashford ameonekana kufuata maelekezo ya mwalimu na hii inatokana na jina lake kuwa kubwa zaidi kuliko timu yake. Masakata kama haya yamekuwa akijitokeza mara kwa mara. Tulishuhudia hata msimu uliopita kipindi kile bwana Cristiano Ronaldo dhidi ya Erik ten Hag. Masakata kama haya yalikuwepo. Nadhani shida hasa ni nini mpaka kutokea hivi unakuta mchezaji na mwalimu unakuta kuelewana?
Kwanza kitu cha kwanza leo tuangalie kila klabu inakuwa na malengo na mafanikio yake.
Ndio.
Yeye kama anaangalia kwamba bwana Marcus Rashford amekuwa na changamoto kubwa ya uvivu wa mazoezi, ndio kitu ambacho kinaleta conflict na mwalimu kuto kumwamini.
Rashford, ndio. Ndio.
Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akipenda starehe sana, amekuwa ajitumi kwenye mazoezi.
Ndio. Sawa sawa.
Tuangalie hata wachezaji wengi wamekuwa na kasumba hiyo, wamekuwa wanashindwa kuweza kufanya performance nzuri, kuweza kuleta performance kubwa kutokana na kuto kujituma kimazoezi.
Wengi wamekuwa na kasumba hiyo, yes. Ndio.
Kwa hiyo yeye mwalimu amekuwa na mtazamo wa kuweza kuangalia kwamba labda huu Marcus Rashford amekuwa na changamoto kubwa ambayo imeweza kupelekea mwalimu kuweza kumfanyaje, kuweza kuweka conflict baina yake, baina ya mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo kilichopo yeye kama mchezaji mkubwa ambaye anaaminiwa na klabu nyingi barani Ulaya, inabidi aweze kujituma kimazoezi ili kwa ajili ya kuweza kuifikisha Man U katika nafasi nyingine nzuri.
Ndio. Ndio. Bwana, jana tulishuhudia huyo huyo bwana mwalimu wa Manchester United, mwalimu Amorim alitoa kauli bwana, alimwambia Rashford ni heri ampange kocha magolikipa lakini kuto kumpanga Rashford. Hii imekaaje kitaalamu?
Ndio hiyo inarudi kwamba yeye kama mwalimu amekuwa na jicho, kwa sababu mwalimu huwa anakuwa na jicho, huwa anakuwa na mtazamo.
Ndio.
Ameangalia kwamba huyu mchezaji amekuwa na faida kwake, amekuwa aleti kitu kile ambacho anamfundisha kulingana na interest au changamoto ambazo amekuwa zimekuwa zikijitokeza baina ya mchezaji Rashford. Kwa hiyo mwalimu amekuwa na tazamo, kwa sababu kila mwalimu anakuwa na malengo na mchezaji. Sasa kama mchezaji aonyeshe performance nzuri, lazima mwalimu lazima ajaje, lazima adadisi kwamba tuna mchezaji mkubwa kama Rashford amekuwa aonyeshi kitu, hatupi kitu.
Yes. Ndio.
Yeye mwalimu lazima angalie, umeona? Ndio maana aliweza kuzungumza maneno kama
Sawa sawa. Unadhani solution sasa kata hili ni kufanya nini, kwa sababu mchezaji alioni na kocha wake? Solution sasa ni nini?
kilichopo yeye ni kama mchezaji mkubwa Rashford inabidi aweze kujituma katika mazoezi kwa ajili ya kuweza kukuza mentality yake aweze kufika katika nafasi nzuri.
Ndio.
Ya, kwa yeye kama na Rashford inabidi aweze kufanya mazoezi ili aweze kufanya vizuri pia katika ligi kuu barani Ulaya.
Ndio. Bwana mtazamaji wa Ipinda Online TV, mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo. Nilikuwa na Haruni kwenye meza ya uchambuzi, tumekupitisha kwenye baadhi ya taarifa za kimichezo ambazo tulikuwa nazo. Cha msingi na kuhimiza mtazamaji wa Ipinda Online TV, ukiingia hapo YouTube subscribe, comment, kwa sababu support yako ni ya msingi na sisi tuendelea kuhabarisha ipasavyo. Tunakushukuru sana tangia pale awali ulipokuwa na sisi na support yako ni ya msingi kweli kweli. Tukutakie utazamaji mema wa vipindi vinavyofuata.